Ndiyo. Ndiyo bana. Ndiyo.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Masauni amewapandisha vyeo maofisa wawili wa Jeshi la Polisi mkoani Arusha kwa kitendo walichokifanya cha kufanya kazi vizuri katika kituo cha utalii cha diplomasia baada ya kutoa huduma bora kwa watalii ambao walifika nchini na kupata changamoto. Mhandisi Masauni amewataja aliowapandisha vyeo kuwa ni mrakibu msaidizi wa polisi ACP Waziri Tenga ambaye amepandishwa cheo kuwa mrakibu wa polisi SP na mkaguzi wa polisi Inspekta Anthony Mwaihoba ambaye amepandishwa cheo kwa kuwa mrakibu msaidizi wa polisi ACP. Masauni amesema kwamba alipokea barua kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Italy ambayo iliandikwa na watalii raia wa Italia waliofika nchini hivi karibuni kwa ajili ya shughuli za utalii.
Nilipokea barua kutoka ubalozi wetu uliopo Italy, na barua hiyo iliwataja kwa majina askari wetu wawili ambao barua hiyo iliandikwa na watalii waliokuja hapa nchini, na walipokuja walipata matatizo ya kiusalama ikiwemo kutaka kutapeliwa, niseme kwa lugha nyepesi. Lakini askari hawa wawili ambao wageni wale ambao wamekuja hapa waliwataja kwa majina kwenye barua, walifanya kazi kubwa sana ya kudhibiti uhalifu huo dhidi ya watalii waliokuja nchini, na watalii hawa sasa wamekuwa mabalozi wazuri sana katika sehemu ambayo wanayotoka. Wametangaza vema sana nchi yetu kuwa ni nchi ambayo ina usalama kutokana na kazi ya vijana hawa wawili ambao wamefanya. Na nikasema leo nije hapa binafsi, nije niwapongeze na nitataka muwaone. Bahati mbaya mmoja hayupo, lakini mmoja hebu hapa sogee umuone. Nataka nimpongeze mbele yenu umuone. Huyu anaitwa Inspector Anthony Mwaihoba, na mwenzake mwingine anaitwa ASP Waziri Tenga. Hao ndio vijana ambao wamefanya kazi ya kizalendo sana, na kwa kweli kazi yao nimeona ni vema kabisa, sio tu kwamba Watanzania waitambue, sio tu kwamba dunia itambue, lakini zaidi nataka askari wengine wote nchi nzima watambue, na watambue kutokana na maamuzi ambayo nimeyachukua leo ya kuwapandisha vyeo hawa kimoja cha ziada. Tutahakikisha kwamba katika kikao chetu cha tume kinachokaa hawa watapanda cheo kimoja cha ziada. Huyu atatoka kuwa inspector na kupanda kuwa mrakibu sasa msaidizi, na mwenzake ambaye alikuwa na cheo cha SP atapanda kuwa senior superintendent of police SS. Atapanda kuwa superintendent, atapanda kuwa superintendent. Na naeleza hivyo kwa nini nimesema kwamba nataka zaidi watambue askari, kwa sababu kumekuwa na taswira mbaya ya baadhi ya watu kwenye jamii yetu na baadhi ya askari kwamba mara nyingi utasikia mapungufu ya askari. Askari utasikia amechukua rushwa, askari amebabikiwa kesi, amebabikia mwananchi kesi, askari amefanya kitu cha ovyo chochote kile. Lakini nataka leo nipeleke message kwa askari wachache ambao wanafanya vitu kama hivyo kwamba kufanya vitu vya ovyo sio dili. Dili ni kufanya vitu vya kizalendo kama hivi. Sija kusikia mimi askari amechukua rushwa akapandishwa cheo, tena akiwa amepanda cheo mwaka jana. Utaratibu unatakiwa askari apande cheo baada ya miaka 3. Hawa wanapandisha cheo mwaka jana wamepanda cheo kwa utaratibu wa kawaida, mwaka huu wanapanda cheo kwa utaratibu maalum, vyeo kwa utaratibu maalum. Lakini kama sijui kama kuna mtu amesikia askari amebakia mtu kesi akapanda cheo.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.